Shalom, shalomu watu wa Mungu. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza mambo mengi sana ambayo yataweza kutuongoza, na leo tunaenda kuangalia kazi ambazo Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa Mungu aliyeachwa kwa ajili yetu sisi wanadamu anazoweza kutusaidia. Wengi hatujui kazi za Roho Mtakatifu, ndio maana wengi tunateswa na nguvu za giza, tunaishi maisha ya mashaka na tunaongozwa na roho wa shetani, huku tukihisi tunaongozwa na Mungu. Ndio maana watumishi wengi, ndio maana waumini wengi, ndio maana watu wengi sana tumeshambuliwa na kuruhusu shetani kuongoza maisha yetu, na kwa sababu tulishindwa kuelewa na kufahamu na kujua na kutambua sauti halisi ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana 16 kuanzia mstari wa 5, nataka nikusomee hapa, utaweza kujua kazi ambazo Roho Mtakatifu tumeachiwa atusaidie. Hizi ni baadhi na nyingine nitakuongezea. Mstari wa 5 Yohana 16 inasema, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Huyo ni Bwana Yesu anasema, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi. Mstari wa 6 anakwambia, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akishakuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Tunamwona Roho Mtakatifu ni msaidizi, lakini pia anakuja kutujulisha kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Mstari wa 9 anakuambia kwa habari ya dhambi, kwa sababu hatumwamini yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo tunatenda dhambi tusipomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mstari wa 10, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Kwamba lazima tujue Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Baba kwenye kiti cha enzi. Yeye anasubiri siku ile ya utawala wa miaka 1000 kabla ya unyakuo. Ina maana baada ya unyakuo atakuja, atasimama mawinguni na atanyakua watu wake baada ya unyakuo. Sasa kitakachofuata ni nini? Kitakachofuata ni utawala wa miaka 1000 wa Bwana Yesu Kristo, na hapo ndipo baada ya hapo atakuja kutawala milele kwenye Yerusalemu mpya. Sasa lazima tujue, tuelewe, tufahamu kwa sasa Bwana Yesu yupo kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume, japo anajidhihirisha na anakaa ndani yetu, na Baba anakaa ndani yetu kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye amemtuma kama msaada na msaidizi na mfariji na kiongozi na mwalimu, ambaye anatufundisha kwa habari ya haki, kwa habari ya dhambi na kwa habari ya hukumu. Sasa kwa habari ya hukumu anasema nini? Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo lazima tujue shetani ameshahukumiwa. Hata kama leo anakutesa kupitia magonjwa, kupitia mapepo, kupitia majini, kupitia vifungo, kupitia nguvu zozote za giza, kupitia hofu, mashaka, wasiwasi, lakini ameshashindwa. Kwa hiyo ukiweza kusimama katika upande wa mtu aliyeshinda, hakuna adui atakayeweza kutawala. Lakini 12 anakuambia hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyahimili hivi sasa. Mstari wa 13 anakuambia lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, yani Roho Mtakatifu, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mstari wa 14 anakuambia yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Mstari wa 15 na mwisho anakuambia na yote aliyonayo Baba ni yangu, kwa hiyo na alisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Mungu wa mbinguni anapokuja kwenye maisha ya mwanadamu, anakuja anaacha roho wake. Mwanadamu anapookoka akamkiri Kristo Yesu kwa kinywa, akaamini moyoni mwake, akabatizwa, huyo mtu amekuwa kiumbe kipya. Anapokuwa kiumbe kipya, ataweza kusimama na Bwana Yesu Kristo vizuri, akiiga na kuenenda katika tabia za Yesu Kristo. Tabia za Bwana Yesu Kristo ni zipi? Ni msamaha, ni kuichukia dhambi, kujitenga na uovu, kuishi maisha matakatifu na kutembea katika haki kweli.
Sasa tunapoenenda katika misingi hiyo, tunamruhusu Roho wa Mungu kuwa kiongozi kwenye maisha yetu. Sasa wengi hatuwezi tukatofautisha Roho wa Mungu na roho wa Shetani. Roho wa Mungu kazi yake ni kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Ni roho asiyelazimisha, ni roho anayekuachia uhuru ufanye maamuzi. Lakini roho wa Shetani ni roho anayekulazimisha ili uchinjwe, uibiwe na uharibiwe. Ukiona roho yoyote inakuja inakulazimisha kwenye hali fulani, jua moja kwa moja udauti. Maandiko anasema zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Maana manabii wengi wa uongo wametokea na roho nyingi za udanganyifu zimetokea. Baada ya hapa nataka nikwambie Mungu yuko upande wako. Mungu anataka akusaidie. Tunachohitaji kama watumishi, tumwamini Roho Mtakatifu, tumruhusu yeye, tutembee naye. Nami nakuombea kila mahali popote ulipo, Mungu akupe roho wake. Na maombi yako makubwa mwambie Mungu, hata kama wewe ni mtumishi, hata kama wewe ni mtu wa kawaida, ni muumini wa kawaida, mwambie Mungu, naomba uniondolee kila roho yoyote isiyo ya kimungu, unipe roho wako tu. Na kama kuna roho yoyote natumikishwa na roho isiyo yoyote ya kimungu, naomba iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kama huduma natumika kwenye huduma isiyo ya kimungu, kama nimejenga madhabahu na si madhabahu ya Mungu, au nimehusika kwenye madhabahu ambayo si ya Mungu, Mungu naomba uharibu kila nguvu yoyote, kwanza ya roho, ya madhabahu, lakini pia ya huduma yote isiyo ya Mungu. Nahitaji Mungu nitenge, bora nipoteze kila kitu, lakini nibaki na roho wako tu. Maana hapa duniani kuna wengi ni watumishi, kuna wengi ni waumini, kuna wengi ni watu ambao tunajifanya tunamtafuta Mungu, lakini tunaongozwa na roho isiyo ya Mungu. Tukiwa tunaongozwa na roho isiyo ya Mungu, na matokeo kwenye maisha yetu hayatakuwa ya Mungu, maana Mungu hatogusa maisha yetu na kubadili ile future na kusudi la maisha yetu, na kuombea tu roho wa Mungu tu, lakini roho zote zisizo za kimungu zikaangamie kwa jina la Yesu. Nawapenda. Mungu akuepushe na roho za visasi na roho za malipizi, na Mungu atufunike kwa damu yake na kutuondolea roho zote za visasi na malipizi, na kututenga na nguvu za giza na kutuunganisha kwenye ufalme wa pendo lake. Nawapenda. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai milele yote. Amen.